Usalama mahali pa kazi ni kitu muhimu sana, ndio maana leo yameandaliwa maonyesho haya. Heshima yako bro.
Safi tu, habari yako?
Sana, naomba kufahamu unaitwa nani, lakini pia wewe unahusika kama nani hapa?
Mimi kwa jina naitwa Evarist Mwanakatwe. Ni emergency response specialist kutoka katika mgodi wa dhahabu wa Geita. Kwa hiyo tuko hapa kwenye haya maonesho ya afya na usalama mahali pa kazi kwa ajili ya kuonesha baadhi ya vitu vichache ambavyo tunafanya kama section katika mgodi wetu wa dhahabu wa Geita. So katika idara yetu ya emergency response tunafanya vitu tofauti tofauti. Kama unavyofahamu, uzalishaji wa dhahabu unategemea matumizi ya kemikali. Kwa hiyo hiyo kemikali kuna wakati inaweza ikatoka katika mifumo yake ikaingia katika mazingira ambayo kuna viumbe, kuna mazingira, lakini pia kuna watu. Kwa hiyo sisi kama watu wa emergency response, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tuna contain ile kemikali na kuweka mazingira kurudi kuwa kama ilivyokuwa kule mwanzo.
Okay.
Kama unaweza kutazama vifaa vile pale, hapo tuna vifaa maalum kabisa. Hizi ni chemical suit.
Okay.
Unaweza ukanisaidia kuisimamisha moja. Hiyo ni suti maalum ambayo tunaitumia pale ambapo tunaenda kudili na issue za kemikali.
Okay. Okay.
Hii ni full encapsulated chemical suit. Ni suti ambayo haina contact yoyote ya nje na mvaaji. Mvaaji akiwa anavaa kifaa hiki hapa atakwenda sambamba kabisa,
Okay.
atakwenda sambamba kabisa na kifaa hiki hapa kwa ajili ya kupata hewa. Hii ni breathing apparatus, ina hewa yake yenyewe. Tumechukua hewa, tuwa compress hewa, so tunategemea kifaa hiki kimpe hewa mtu ambaye atakuwa ndani ya hicho kifaa.
Okay.
Baada ya kumaliza kusafisha hiyo kemikali, mtu yote atamchukua kwa usalama kabisa, tutampeleka kwenye hii nyumba hapa ambayo unaiona. Hii nyumba iko maalum kabisa kwa sababu ya kumfanyia decontamination yule mvaaji aliyekuwa na na kemikali. Kwa hiyo tutamuosha katika stage ya kwanza, tutamuosha pia katika stage ya pili. Akitoka pale anakuwa yuko salama kabisa, anavuliwa zile nguo zinakwenda kwa ajili ya maabara kutestiwa kama zinaweza zikarudi kwenye operation au zimeathiriwa zaidi na kemikali na hazitarudi tena.
Naomba kufahamu hizi nguo zimetengenezwa kwa kitu gani mpaka kinaweza kuzuia vitu hivi?
Aha. Okay, hii imetengenezwa katika material ambayo yanakwenda moja kwa moja katika kuresist yani hiyo interest ya chemical, na inawezekana ikawa ni radioactive substances au ni corrosive materials, zote hizo zimekuja pale kwa ajili ya kuwa protected na kifaa hiki hapa.
Okay.
Lakini ukiachilia mbali issue za chemical, sisi bado tunaenda kwenye protection ya juu zaidi kwa wafanyakazi wetu katika mazingira ya mioto, hasa ya viwandani na viwanja vya ndege. Kwa mfano, unamuona huyu hapa ambaye amesimama hapa mbele yako, yeye amevaa suti maalum ambayo tunaita entry suit. Hii entry suit kazi yake ni kuvaliwa katika mazingira ya viwanja vya ndege. Yaani labda ndege inaweza kaa imeanguka, lakini kuna live fire pale na kuna maisha ya watu wanataka kuokolewa. Tutamvalisha mvaaji wetu kifaa hiki hapa, naomba ile kofia yake. Tutamvalisha mvaaji wetu kifaa hiki hapa, akipata support ya vifaa vya kupumulia, anaingia moja kwa moja katika moto na anakwenda pale kwa ajili ya kufanya uokoaji. Hii hapa imetengenezwa kwa material ya asbesto, yes, na synthetic fiber ambazo ziko pale kwa ajili ya kuzuia moto. Sambamba na hii, mpe huyu. Sambamba na hii tuna kifaa, tuna hizi suti zingine.
Okay.
Namba ya suti. Jacket peke yake. So tuna suti hii hapa. Suti hii hapa ni kwa ajili ya kuzima moto wa viwandani na majumbani. Yenyewe ina uwezo kukinga joto kwa nyuzi joto 1200.
Okay.
Katika kiwango ambacho chuma kinafikia kwenye melting point, lakini kifaa hiki hapa bado kina uwezo mkubwa sana wa kuzuia joto na kumprotect mvaaji. Japokuwa akivaa atasikia ile uncomfortability, kwa maana ya kwamba joto linaongezeka ndani ya mwili wake, lakini hiyo inakupa tu picha kwamba anakuwa protected kutoka katika joto ambalo liko nje.
Sawa.
Pia pamoja na hiyo, kwenye hivi vifaa vya upumuaji nilikuwa nakuonesha kifaa hiki hapa, lakini kifaa hicho kinakwenda sambamba na kifaa hiki hapa pia.
Okay. Okay.
Hichi pia ni breathing apparatus ambayo yenyewe inatumia masaa 4 kutumika. Tunaitumia katika maeneo ya underground kwa sababu tuna expect katika mazingira kama hayo operation huwa inachukua muda mrefu zaidi.
Okay.
Sambamba na hiyo, katika kuendeleza hizo protection, naomba hizo box hapa. Sambamba na hiyo tuna hii kamera hapa.
Okay.
Hii inaitwa thermal imaging camera. Hii ni kamera maalum kabisa kwa ajili ya kuchukua kiwango cha joto kutoka katika sehemu husika ambayo tunakwenda.
Okay.
Kwa mfano, tunaingia kwenye jengo ambalo linahitaji high level of protection na hatujui joto pale ni kiwango gani, tutakwenda na kamera hii hapa.
Okay. Kwa hiyo inakuwa inasaidia kusoma vizuri.
Yes, kupata hiyo kiwango cha joto ambacho katika sehemu husika ili itupe mwanga.
Okay.
Ni vifaa gani vinaweza kutumia. Kwa mfano hapa, sasa hivi naomba nimchukue yule mtu wako wa kamera.
Sawa.
Yeye anasomeka nyuzi joto 31.
31.
Yes, kama unavyoweza kuona.
Hichi kifaa hakiwezi kutoa majibu tofauti.
Yoyote labda.
Kifaa hiki kinaweza kutoa majibu tofauti kama hakijafanywa calibration.
Okay.
Lakini sisi tuna utaratibu wa kuvicalibrate vifaa vyetu katika kila muda inapotaka kufanya calibration.
Na vyenyewe vinachajiwa au ni special?
Hichi ni kifaa ambacho kinatumia nguvu ya betri ambayo ni rechargeable. Kama unaweza kuona hapa kuna betri ya ziada ya pili.